بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان اليليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين. Tunaendelea na kufanya taaliq ya kitabu Alqawaid wal Usul al-Jami'a wal Furuq wat Taqasim al-Badi'ah an-Nafi'a, ikiwa tuko katika sehemu ya pili ya kitabu, tuko katika maeneo ya al-furuq. Al-furuq ni kutofautisha baina ya hukumu moja na hukumu nyingine. Katika wiki iliyopita nyuma tulizungumza masala ambayo yalikuwa yanafungamana sana na masala ya haji. Masala tuliyoyazungumza katika darasa iliyopita mingi yao yalikuwa yanafungamana na mambo ya haji. Tukabakisha nukta moja tu katika masala hayo kwa mujibu wa kipengele hichi, nayo ni nukta ambayo mtunzi anasema rahimahullahu ta'ala, wa amma qawluhum, ama tamko la wanavyuoni wa fiqhi wa Hanabila, wanasema waman wajabat alayhi badanatun, yoyote katika Waislamu ambaye atawajibika kuchinja ngamia. Badana maana yake ni ngamia. Waman wajabat alayhi badanatun, na yoyote yule ambaye atakayewajibika kuchinja ngamia, ajzaathu baqara, hata kama atachinja ng'ombe, basi ng'ombe huyo atamtosheleza. Yani yeye kisheria kawajibika kuchinja ngamia, kisheria katakiwa achinje ngamia. Je, ikiwa atachinja ng'ombe itatosheleza? Sheria inamtaka achinje ngamia. Je, akichinja ng'ombe, ng'ombe yule atatosheleza sehemu ya ngamia? Hili wamelikubali baadhi ya wanavyuoni. Walau fi jazai said, hata kama mtu analipa kwa yule mnyama aliyemuua katika mawindo. Asawabu, lakini shekhi anasema kauli ya sawa sawa katika masala haya, fi dhalika alqaulu alakhar, kauli ya sawa sawa katika masala haya ni kauli nyingine. Kauli hiyo inasema wa anna jazaa as-sayd yata'ayyanu fihi al-mithlu at-tahir, mtu ambaye kawinda mnyama au kaua mnyama ndani ya haram, ndani ya mji wa Makka, akiua mnyama anatakiwa achinje mnyama kama aliyemuua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fajazauhu mithlu ma qatala minan na'am, ukiua mnyama ndani ya haram utatakiwa uchinje mnyama kama yule uliyemuua.
Lakini baadhi ya wanavyuoni wametangulia kusema kama tulivyoeleza kwamba kama akiua ngamia basi akichinja ng'ombe itatosheleza. Sheikh anasema hiyo si kauli ya sawa sawa, kwa sababu masala ya kuua mnyama ndani ya mji wa Makka ni masala ambayo mfano wake umekuja wazi katika sheria. Walianna fihi shaibatu uqubatin, na kwa sababu masala ya kuua mnyama ndani ya mji wa Makka adhabu yake ni adhabu ya kukomesha, ya kwamba wageni wanaoingia ndani ya mji wa Makka wasiwe ni wageni ambao wanafanya uharibifu wa aina yoyote ile. Kwa hivyo, ili kukomesha masala hayo, akatakiwa yule ambaye anayechinja au anayeua mnyama ndani ya mji wa Makka alipe mnyama yule yule aliyemuua. Kama aliua ngamia, basi achinje ngamia. Lianna fihi shaibatu uqubatin, kwa sababu ndani yake kuna adhabu ya kukomesha. Bikhilafi baqiyati alahkami, tofauti na hukumu nyinginezo. Fa inna ma'na as-suhula fiha bayinatun wadiha, kwa sababu katika hukumu nyingine hakuna adhabu kama hii, bali ndani yake kuna uwepesi ambao umebainishwa. Sasa mimi labda niseme kwa maelezo haya mambo yafuatayo kwa ufupi, ili kuifunga nukta hii ambayo tunaizungumza. Tunasema hivi, wanavyuoni rahimahumullahu taala wanakubaliana ya kwamba ngamia, ikiwa mtu yumo ndani ya masala ya haji au ya umra, ngamia anachinjwa katika aina tatu au katika hali tatu. Sheria inaweka uwajibu wa kuchinjwa kwa ngamia katika hali tatu ikiwa mtu anafanya haji. Hali ya kwanza, mtu kumchinja ngamia yule ikiwa anaunganisha, anafanya hadi, yani anafanya hadi. Mtu ambaye anafanya ibada ya umra na haji kwa pamoja, bimaana qarin au mutamatti, ambaye anafanya ibada ya umra kwanza kisha anapumzika, kisha anafanya ibada ya haji. Hawa wote wawili wanatakiwa wachinje. Kwa hivyo hakuna shaka ya kwamba hapa amri ya sheria inamtaka mtu achinje na ngamia katika vichinjwa ambavyo vinalazimishwa kuchinjwa ndani yake. Hiyo hali ya kwanza, ikiwa mtu anaunganisha ibada mbili katika safari moja, umra na haji. Hali ya pili, ngamia atachinjwa katika hali ya kafara, yani kulipa fidia. Kwa mfano, mtu kamuingilia mkewe kabla tahalluli alawwal, kamuingilia mkewe kabla ya kwenda kutufu siku ya mwezi 10 Dhulhijja, yumo ndani ya haji, akenda akamuingilia mkewe kabla ya kwenda kutufu na kutembea Safa na Marwa mwezi 10 Dhulhijja. Huyu kafanya kosa kubwa sana, ni baada ya Arafa, lakini kabla tahallul awwal. Huyu vile vile atatakiwa alipe fidia ya kuchinja. Na ngamia ni katika vichinjwa ambavyo vinalazimishwa kuchinjwa eneo hilo. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu, ikiwa mtu mathalan, ameua mnyama, kamuua ngamia ndani ya mji wa Makka, na yeye vile vile atatakiwa achinje ngamia ambaye mfano wake amemuua. Hizo ni sehemu tatu.
Lakini masala ambayo kayaashiria mtunzi rahimahullahu ta'ala, kuna baadhi ya wanavyuoni wanasema ng'ombe anaweza akawa mbadala wa ngamia kwenye maeneo yote matatu. Maeneo matatu tuliyoyataja, ng'ombe anaweza akawa mbadala wa ngamia katika maeneo yote matatu. Lakini baadhi ya wanavyuoni rahimahullah ta'ala wanasema hapana, ng'ombe anaweza akawa mbadala sehemu ya kwanza ambayo ni alhadiyu, sehemu ya kuchinja, kwa sababu maalum inajulikana ya kwamba ng'ombe wanaotaka kuchinja mwezi 10 Dhulhijja inafaa kushirikiana watu 7 kwa ng'ombe, kama vile ngamia. Watu 7 wakashirikiana, wakachanga, wakanunua ngamia, wakachinja. Vile vile wanapata ujira wa ibada ya kuchinja kamili, hata kama wamo ndani ya nusuk. Sasa katika masala ya hadi haina tatizo, na katika masala ya fidia vile vile, kwa sababu athari yake sio kubwa. Isipokuwa wanavyuoni rahimahumullah ta'ala wanasema katika masala ya jazau saidi, jazau saidi maana yake ni masala ya mtu aliyeua mnyama katika mji wa Makka. Katika masala haya hapana, atakayeua ngamia lazima achinje ngamia, na akichinja ng'ombe haitotosheleza, kwa sababu ndani ya masala ya jazau saidi ndani yake kuna shaabatu uqubatin, kuna adhabu ya kukomesha watu kuendelea kufanya masala hayo. Kwa hiyo hiyo ni nukta ambayo mtunzi rahimahullahu ta'ala ameitaja na sisi tumeieleza kwa ufupi na tumebainisha tofauti yao iko wapi, na masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wanashirikiana katika kuchinja, yani ng'ombe na ngamia, wakishirikiana ndani yake watu 7. Ala kulli hal, nafikiri nukta hiyo itakuwa imefahamika kwa ufupi, na hiyo ilikuwa ni nukta ya mwisho katika masala ya haji na umra. Sasa anaingia katika masala mengine mapya. Kwa hivyo sasa anaingia katika nukta nyingine mpya, watu wanatakiwa wawe makini. Anasema rahimahullahu ta'ala, wa min alfuruqi sahihati, na miongoni mwa tofauti za kisheria ambazo ni sahihi, athabitati shar'a, ambazo zimethibiti kisheria, alfarqu baina man taraka alma'mura sahwan au jahla, kuna tofautishwa kwa mtu ambaye ameacha amri. Kwa mfano, Muislamu kaiwacha amri ya Allah, ima amesahau kuitekeleza amri hiyo, au alikuwa hajui kama hii ni amri ya Allah inatakiwa itekelezwe. Kiufupi, Muislamu akiwacha amri ya Allah sahwan au jahlan, fala tabru adh-dhimma illa bifi'lihi, fala tabru adh-dhimma illa bifi'lihi, fala tabru adh-dhimma illa bifi'lihi, dhimma haitomwondokea mtu huyo mpaka aifanye. Kwa mfano mathalan, tunatoa mfano, kila nukta tutaeleza mfano mmoja mmoja. Kwa mfano mathalan, mtu kasali bila ya wudhu, kasali bila ya wudhu sahwan, amesahau ya kwamba yeye hajatia wudhu, alifikiri wudhu anao. Baada ya sala kashaka zake msikitini, wakashatoka msikitini, Anakuja kukumbuka ya kwamba alisali bila ya wudhu, kumbe alisali bila ya wudhu. Je, sala ile irudie? Sheikh anasema fala tabra'u dhimmatu illa bifi'lihi, haimuondokei dhimma mpaka afanye, kwa sababu udhu ni amri, lazima muislamu atie udhu ili sala yake ikubaliwe, lazima tawadhi. Kwa kuwa udhu ni amri, lazima muislamu atawadhi, ikawajibika hata kama alisahau, alisali bila ya udhu mpaka sala ikamaliza, ataambiwa kwamba irudie tena sala hiyo. Fala tabra'u dhimmatu illa bifi'lihi, haitomwondokea yeye dhimma ya kuilipa mpaka aifanye. Hii ni tofauti wa baina fa'ili al-mahdhuri wa huwa ma'dhurun bijahlihi au nisyani. Sasa tunakuja upande wa pili. Kwa mfano, mtu amefanya makatazo, hajui kama hili jambo limekatazwa, au amejisahau kama jambo hili limekatazwa, huyu atapewa udhuru. Kwa hiyo tuna nukta mbili: ambaye kaiwacha amri ya Allah kwa kusahau au kwa kutokujua, huyu amri hiyo lazima aitekeleze, wala hapewi udhuru. Pengine kwa sababu alikuwa hajui, hapewi udhuru. Lakini kwa mfano mtu amefanya makatazo aliyokatazwa na Allah, lakini kwa kusahau au kwa kutokujua, huyu atapewa udhuru. Kwa mfano mathalan, mtu kala mchana wa Ramadhani kwa kujisahau, kafunga, ana saumu yake, akaja akanywa maji kwa kujisahau, kishamaliza kutawadha, kiu imembana, anajikuta mafundo ya maji anayasukumizia katika mdomo. Mwenziwe anamwambia, vipi shekhe, jua kali sana leo, si umefunga leo au kufunga? Imemtoka. Huyu anapewa udhuru. Kwa nini? Kwa sababu yeye kafanya makatazo. Kwa hivyo katazo la Allah ukilifanya ikiwa umesahau au kwa kutokujua, utapewa udhuru. Lakini amri za Allah ukiziwacha, kupewa udhuru, hata iwe umesahau au kutokujua. Mifano tutaitoa hapo mbele insha Allah taala. Shekhe anasema fa innahu yu'dharu wa tasihhu ibadatuhu, tulomtaja mwisho anapewa udhuru na ibada yake inasihi. Dalili iko wapi hapa ya masala haya tuliyozungumza? Dalili ambayo wanavyuoni wanaizungumza ni dalili ya hadithul musii salatahu, hadithi ya yule mtu ambaye alikuwa anasali kwa makosa. Mmoja katika masahaba akaingia msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kakaa na masahaba zake, kasali makosa, sala yake ilikuwa haina utulivu. Alipomaliza kuswali akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamkia Mtume, salamu alaykum. Mtume akaitikia wa alaykum salam, akamwambia rudi kasali tena, sala yako sio. Kamrudisha Mtume mara nne huyu bwana, mara ya kwanza karudi, mara ya pili, mpaka akamwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba unifundishe, mimi sijui kusali vingine. Nini tunajifunza? Swala yake imekosa utulivu. Utulivu ni nguzo miongoni mwa mambo ambayo yanaamrishwa. Mtume sallam hakumpa udhuru ya kwamba huyu mtu hajui. Hapana, hakumpa udhuru, hakuna udhuru. Hakumhurumia kwamba kwa kuwa huyu bwana hajui kuswali, kwa hivyo ninampa udhuru.
Akamweka chini, labda angemfundisha, labda hapana. Akamwambia kwanza rudi kaswali tena, swala yako sio, hata kama ulikuwa hujui, kwa sababu umeacha amri ya Allah ambayo kaiamrisha nayo ni kutulizana katika sala, waqumu lillahi qanitin. Hii ni dalili ambayo wengi katika wanavyuoni rahimahumullah taala wanaitumia katika masala haya. Tayib, tuendelee mbele kidogo. Sheikh anasema wadhalika, nafikiri hapa inawezekana katika baadhi ya vitabu imekosewa, kwa sababu hapa imekuja katika chapa au nuskha ya Sheikh Ibn Uthaymeen wa min dhalika, na hiyo ndio inakuwa inakuja katika usawa zaidi. Wa min dhalika, na miongoni mwa mambo hayo. Sasa anatoa mifano ya mambo ambayo tumeyaeleza, anatoa mifano ya mambo ambayo tumeyaeleza. Anaanza anasema wa min dhalika fi salati, na miongoni mwa mambo hayo katika sala, idha taraka taharata, akiacha kuitahirisha kutia udhu, au sitrata, au akaacha kustiri utupu, nasiyan au jahilan fa alayhi al-i'ada, iwe hajui au amesahau, lazima swala hiyo airudie tena. Kwa mfano alikuwa hajui, pengine mathalan Muislamu mpya ndio kwanza kaslimu, kaingia msikitini, pengine kaslimu baada ya siku mbili tatu, kafundishwa kutia udhu. Yeye ule udhu akawa anautia kwa vile anavyokumbuka alivyofundishwa. Kumbe sehemu ya kupangusa kichwa ni wajibu, yeye hapangusi kichwa. Kaingia msikitini hapa anauliza watu, kasikia darasa inasomeshwa ya kwamba lazima upanguse kichwa unapotia udhu, na kama hujapangusa udhu wako unakuwa sio. Huyu Muislamu kwa muda huu wa magharibi, kama kaisali magharibi kwa udhu aina hii ambao hakupangusa kichwa, lazima asali tena, ende akati ya udhu na aisali tena sala ya magharibi, kwa sababu kwa hakika hakusali kwa sababu alikuwa na udhu. Ndio maana Sheikh anasema nasiyan au jahilan fa alayhi al-i'ada wa in salla. Sasa kwa mfano mtu kama atasali waqad nasiya najasata ala thawbihi, na ikawa amesahau ya kwamba nguo yake ina najis, au badanihi, au mwili wake una najis, fa salatuhu sahiha, swala yake ni sahihi, si ndio? Dalili iko wapi? Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi maarufu, hadithi maarufu sana, hadithi ambayo Mtume kasali na najis katika viatu. Kaingia katika sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali. Aliposali katika sala viatu vyake vilikuwa vina najis. Akaja Jibril akamwambia viatu vyako vina najis, na yeye yuko ndani ya sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavivua viatu vyake akaendelea kusali. Akaendelea kusali. Masahaba wako nyuma ni maamuma wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakavua viatu vyao. Baada ya sala Mtume anawageukia masahaba, anaona msikiti mzima viatu viko mbele, watu wameweka viatu mbele. Vipi, mbona mmevua viatu? Tumekuona umevua viatu msikitini kote kumejaa viatu, tumekuona umevua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, kanifata mimi Jibril akanambia viatu vyako vina najisi, ikabidi nivivue.
Nini tunajifunza hapa? Tunajifunza hapa kwa Islam ya kwamba Mtume sala yake hakuianza mwanzo, kaendelea kusali, kaingia katika sala na viatu ambavyo vina najisi, yeye hajui mpaka alipokuja Jibril. Kwa hivyo kuna rakaa ambazo kasali na viatu ambavyo vina najisi. Mbona hakuanza tena kuswali tena mwanzo? Kuonyesha ya kwamba zile rakaa ambazo ameswali na viatu vile ni rakaa ambazo ni sahihi, kwa sababu alikuwa hajui. Kwa nini ikawa ni sahihi? Kwa sababu alikuwa hajui, na mtu ambaye hajui akifanya makatazo anapewa udhuru. Hiyo dalili moja kubwa sana. Na katika mlango huu kuna dalili nyingi sana. Kama tusingelihofia muda basi tungelitaja baadhi ya dalili, lakini kwa kuwa tunahofia muda, kwa hivyo tutatosheka na mfano huu ambao ni mfano maarufu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtunzi anasema katika masala haya, waqad nasiya najasatan ala thawbihi, ikiwa mtu amesahau najisi katika nguo yake au badanihi au mwili wake, fasalatu sahiha, sala yake ni sahihi. Kwa hivyo kwa mfano mtu kama kasali jamani, mpaka kamaliza, baadaye akaona katika nguo yake kuna najisi, kaigusa najisi ile, kajua hii ni najisi, kamaliza kusali, huyu swala yake ni sahihi ala rajih min aqwali ulama, tofauti na baadhi ya madhehebu kama vile madhhabi ya Malikia yanasema ikiwa muda wa sala bado upo, basi bora aisali tena. Lakini hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuirejea tena sala, kasali mpaka akamaliza, na kuonyesha kwamba jambo hilo limesihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa naomba nizungumze kitu kimoja. Wanavyuoni wanatofautisha wapi hii nukta ambayo wanaizungumza madhhabu ya Malikia? Huyu mtu ambaye kaja kwa Mtume akawa anasali makosa, Mtume akawa anamrudisha, kaswali mara ya kwanza kamrudisha, mara nne kamrudisha. Huyu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kamrudisha asali sala ipi? Mtume kamrudisha asali sala ile ambayo Mtume kamuona anaposali makosa. Tena akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi hivi ndio ninaposali, sijui vinginevyo, kama kuna vingine nifundishe. Kuonyesha kwamba kumbe huyu bwana sala zote siku zote anaswali hivi, si ndio? Sala zote siku zote anasali kwa mfumo ule ambao Mtume anauhesabu kwamba ni makosa. Pamoja na hayo, Mtume kamwambia airudie sala ile ile, zile zilizopita nyuma, sala za nyuma huko ambazo yeye alisali makosa alikuwa zile vipi? Mbona Mtume angemwambia zirudie? Hii ni nukta muhimu. Hapa tunafahamu ya kwamba ambaye kaacha amri za Allah, ambaye kaacha amri za Allah anatakiwa aifanye amri ile Allah ikiwa anaweza kuifanya. Mtume kamrudisha huyu bwana aiswali sala ile ile moja, kwa sababu ndiyo anayeweza kuipata. Ama sala zilizopita nyuma huko zishapita tayari, hawezi kusali tena. Kwa hivyo Mtume kamwamrisha aisali ile ile ambayo yeye kaikosea. Ndio maana tukatoa mfano. Kwa mfano mathalan, ikiwa mtu kafanya kosa lolote ambalo ni kosa la wajibu ndani ya sala, ikawa bado muda wa sala huko, atairudia sala ile. Lakini ikiwa muda wa sala haupo tayari, sala ishatoka katika muda wake, hakuna uwajibu kwake yeye kurudia tena sala ile, kwa sababu Mtume hakumwamrisha huyo bwana kurudia sala ile tena, zile sala za nyuma ambazo zimepita. Allahumma, labda tunasema ikiwa mtu Kaiwacha amri ya Allah, na hiyo amri ya Allah aliyoiwacha hawezi kuipata tena, lakini kuna mbadala wake anaweza akaufanya. Kwa mfano mathalan, mtu yuko ndani ya haji, anafanya ibada ya haji, kasimama kwenye visimamo vya Arafa mwezi 9, yaumu Arafa, kasimama Arafa mpaka kachoka. Inajulikana ya kwamba mahujaji wanapotoka Arafa wanakwenda zao Muzdalifa, kulala pale Muzdalifa. Yeye kwa kuwa kachoka akasema bora apumzike kidogo. Kapumzika, hakuamka tena mpaka siku ya pili alfajiri au baada ya kuchomoza jua ndio anaamka. Huyu kashakosa amri ya Allah ya kulala Muzdalifa. Alitakiwa ende kalale Muzdalifa, lakini kachoka, kapinduka, akasema ngoja nile kidogo, kaeka alam. Kila alam ikiita ya simu hajijui jamaa, kachoka sana. Kwa hivyo hakulala Muzdalifa, ikampita usiku wa Muzdalifa. Hawezi kudiriki tena amri ya Allah ambayo kaamrishwa, ishapita. Lakini upo mbadala wake, mbadala wake upo. Upi? Ni mbadala wa kuchinja mbuzi, ni mbadala wa kuchinja mbuzi. Kwa hivyo huyu ataambiwa chinja mbuzi kama ni mbadala wa amri ya Allah ambayo wewe huwezi kuifanya tena. Kwa hivyo atakayewacha amri ya Allah, kama anaweza kuifanya ataifanya, kama hawezi kuifanya ataelekea katika mbadala, kama huo mbadala upo, na kama haupo basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anamsamehe, kama ilivyokuja katika maelezo ya riwaya kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Sheikh anasema wakadhalika as-siyamu wal-hajj wal-umra, mifano hiyo tuliyoitaja itapitishwa katika masala ya funga. Kwa mfano, ndugu zanguni, mtu tumesema mtu kala mchana wa Ramadhani au kanywa kwa kujisahau kama yeye kafunga. Tufahamu vizuri hiyo nukta. Tutakuja kutaja nukta nyingine huko mbele ambayo ni tofauti na nukta hii. Mtu kala mchana wa Ramadhani au kanywa kajisahau kama yeye kafunga. Hii wanavyuoni wote wengi katika wanavyuoni, hata wanavyuoni wanaopinga hapa wanasema somo yake ni sahihi. Hata wanavyuoni ambao wanaopinga maudhui hii wanasema kwa nukta hii huyu somo yake itakuwa ni sahihi, ambao ni Hanabila. Wa baqiyat ibadati, na ibada nyinginezo zilizobakia, idha taraka fiha al-ma'mura, endapo atakapoacha mambo yaliyoamrishwa katika ibada hizo, atafanya mfumo huu huu ambao tumeutaja, la budda min fi'lihi au fi'li badalihi, lazima afanye kitendo chake au afanye mbadala wake kama tulivyotaja hapo. Wa idha fa'ala al-mahdhura, na kama atafanya makatazo ya Allah bila ya kujua au kwa kusahau, fahuwa ma'dhurun, yeye atapewa udhuru, fala haraja alayhi wala i'ada wala badal, hana dhambi wala hatutakiwa airudie tena ibada wala hatatakiwa alete mbadala wa amri ile ya Allah. Wakhtarahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na hiyo ni kauli ambayo ameichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Wa qarradahu fi kulli al-masail. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mfumo huu ndio mfumo ambao kautumia katika masala yote, masala ya ibada, mfumo huu ambao tumeutaja hapo mwanzo uliotangulia. Labda kama kuna baadhi ya masala inawezekana, kwa sababu tunasema ma min qa'idatin illa walaha istithnaat, hakuna qaida isipokuwa ndani yake kuna vitu ambavyo vinakuja kuitoa qaida, yani kuna vitu ambavyo vinatolewa katika ile qaida.
Kwa hiyo kama kuna dalili ambayo inatoa baadhi ya sura za mfumo huu, basi sura hizo zitatoka, lakini asli ya masala yako hivi tulivyozungumza. Sasa hapa akaanza kuzungumza kauli ambayo iliyokuwa maarufu kwenye madhehebu yake ya Hanabila, akasema amma almashhuru min almadhahibi, ama kauli mashuhuri katika madhehebu mbalimbali, fa innahum lam yastaqirru lahu qarar. Yani mathalan ukiangalia fatwa za madhhabu mbalimbali, madhhabu ya Hanabila hata Shafi'ia, katika mlango huu wanamwajibisha mtu arudie kusali. Kwa mfano kasali na najisi mtu bila kujua, wanamwamrisha arudie kusali Shafi'ia. Lakini unakuta katika baadhi ya masala mengine hawawajibishi, kama katika funga. Katika funga ikiwa mtu amekula kwa kujisahau ya kwamba yeye kafunga, hawamwambia kwamba somo yake imeharibika, kuonyesha ya kwamba hata hayo madhehebu yenyewe hayajasimama katika mfumo mmoja kwenye nukta hii. Utakuta baadhi ya fatwa zinabadilika, baadhi ya fatwa wanahukumu hivi na baadhi ya fatwa wanahukumu vile. Ndio maana Sheikh akasema fataratan yufarriqun wa taratan yujmi'un, wakati mwingine wanahukumu mfumo ambao tumehukumu sisi, na wakati mwingine wanakusanya hukumu na wala hawatofautishi. Wayujibuna ala aljamii alqada, na wanawaambia watu wote walipe ikiwa watakuwa wamekosa. Kwa mfano mathalan, anasema shekhe, fajama'u baina man salla muhdithan nasiyan au jahilan wa man salla wa ala thawbihi au badanihi najasa wa qad nasiyaha au jahilaha faaujabu al-i'adata ala hadha wa hadha. Utakuta madhehebu ya kwamba wamekusanya fatwa, wanasema man salla muhdithan nasiyan au jahilan, ambaye kasali bila ya tohara, bila ya wudhu, kwa kujisahau au kwa kutokujua, pengine anatawadha lakini anatawadha makosa. Umemwambia mtu huyu sala yake airudie. Sisi kwa mujibu wa mfumo ambao tumesoma leo hapa, inakuwaje hapo Sheikh Uthman? Atairudia kwa mujibu wa masala, kwa sababu kaacha amri. Nirudie mimi? Mtu kasali bila ya tohara, imma kwa kutokujua, pengine hajui kujitoharisha vizuri, kwa hiyo tohara ndo hana huyo, hajui kujitoharisha, maana yake tohara hana. Pengine wakati wa kutia udhu, yeye baada ya kupangusa kichwa, yeye anakosha kichwa. Sahihi. Kuna baadhi yetu tunapotawadha, baada ya kupangusa kichwa, yani kuchukua maji kidogo kupangusa tu kichwa, mtu anachukua maji, matonge ya maji anarovya katika kichwa. Huyu anakirovya kichwa mwenyewe. Allah anasema wamsahu biruusikum, nataka mpanguse vichwa. Sisi Waislamu tunamwambia Allah haitoshi kupangusa, sisi tutavirovya vichwa. Watu wamerovya vichwa. Anakuja mtu anafunga sala akirukuu, maji yanamteremka kutoka kichwani kutokana na mrovyo aliyourovya. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema huu udhu ni wa makosa na hana udhu mtu huyu, hana udhu sababu amekwenda kinyume. Mtu yoyote amesali bila ya tohara kwa kusahau au kwa kutokujua, atairudia sala, atairudia, iwe amesahau au kutokujua. Tayib, Sheikh anasema wa man salla wa ala thawbihi au badanihi najasa. Kwa mfano mtu amesali lakini katika mwili wake au katika nguo yake kuna najis, pengine alimbeba mtoto ikaingia najis, hajajua, kaja kasali, anamaliza kusali ndo anaona, wakati nasiha au amesahau au jahilaha au hajajua, fa aujabu al-i'ada ala hadha wa hadha. Baadhi ya madhehebu huyu kaambiwa vile vile airudie sala. Nini madhehebu yako Rifat? Ma huwa madhhabuk? Naam, naam, hatuirudia. Kwa nini? Kwa sababu ya kaida ambayo tumepitia ya kwamba atakayefanya katazo kwa kusahau au kwa kutokujua, basi jambo hilo kwake yeye linakuwa linasamehewa. Na tumetaja dalili ya pande zote mbili. Sheikh anasema wa kama farraqu wa jama'u baina man nasiya wa huwa sa'im, vile vile madhehebu hayo yakatofautisha baina ya mtu ambaye amesahau hali ya kuwa yeye amefunga, faakala wa shariba. Tazama hapo, ndio maana nikasema tuwe makini kule nyuma. Madhehebu yametofautisha mtu ambaye kaingia katika saumu kajisahau kama yeye yuko katika saumu akala au akanywa, huyu wakasema saumu yake ni sahihi, na sisi tunasema saumu yake sahihi, kafanya katazo kwa kusahau. Fala yabtulu siyam, fala yabtulu siyamuhu, saumu yake huwa sio sahihi. Fala yabtulu siyamuhu, saumu yake inakuwa sio batili, saumu yake inakuwa ni sahihi. Sasa wakasema hapa wa man jahila al-amra au al-hukma, tofauti na mtu ambaye hajajua jambo. Kwa mfano mathalan, mtu kaamka anataka kula daku, katika fikra zake anaona kwamba bado ni usiku, lakini anaendelea kula daku lile, anasikia imamu anatoa salamu, salamu alaykum wa rahmatullah, sala alfajiri, salamu alaykum wa rahmatullah. Bimaana huyu kashakula mchana, huyu hajajisahau kama yeye katika saumu. Hapana, yeye kala kwa makusudi, lakini hajajua muda wa kula. Au tupige mfano mwingine, wingu limekuja, watu wanafikiri jua lishazama, kutokana na giza watu wakaona tayari magharibi imeingia, lete tende na sambusa, watu wakapeleka, wakala sambusa na tende. Hatimaye baada ya kukaa vizuri anga inaonekana bado kumbe ni anga safi na magharibi iko mbali kwa dakika 30. Washakula mchana, walidhania kwamba magharibi tayari. Hawa tuna hukumu vipi, Sheikh Uthman? Tuna hukumu vipi hawa?
Kwa sababu
Funga zao ndizo. Kwa nini? Fanya katazo.
kazi au kusahau
Naam, naam, anapewa udhuru, anapewa udhuru. Naam, tofauti na madhehebu ambayo kataja mtunzi hapa. Mtunzi anasema kimadhehebu hapana, hawa saumu yao wanakuja kuilipa kwa mujibu wa dhehebu, na sio sawa. Imekuja hadithi sahihi ya Asma binti Abi Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Tukio hili limetokea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walifungua masahaba, walidhania magharibi tayari, ingawa huko manake hapa tunapenda kutoa angalizo. Masahaba walikula mchana, walidhania magharibi tayari, Bibi Asma anahadithia, wakafungua vinywa wakala. Baadaye wakaja akaiona anga safi na magharibi bado haijaingia kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwaamrisha masahaba wale wailipe siku ile, akajua hawa wamekosea, wameteleza. Mfumo unakwenda katika fatwa hiyo ya Mtume, na ndio inaenda sambamba na nukta tulizozungumzia sisi. Lakini hii haina maana ya kwamba mtu yoyote yule ambaye atakayehisi ya kwamba sasa hivi jua limezama ndo anatakiwa afungue, kwa sababu sisi katika miji yetu tuna matatizo sana. Wakati mwingine mtu anasema mimi sifungui mpaka nisikie adhana. Je, adhana ni kipimo cha kufungulia kinywa kisheria? Mwingine anasema mimi sifungui mpaka nilione giza. Je, giza ni kipimo cha kisheria cha kufungua kinywa? Yaani masuhulia ya kusema sasa kwamba sasa hivi tayari magharibi ishaingia ni masuhulia ya nani? Kiufupi tunatakiwa lazima tuwe na watu ambao wanajua kisheria kwamba sasa hivi magharibi imeingia kitaalamu. Wakati mwingine kesi zinakuja, pengine mathalan katika mji watu wanafungua kinywa, lakini kuna watu ambao wanakaa ghorofa ya saba na wanaliona jua katika majengo. Kuna watu ambao majengo yao yako juu, wao jua wanaliona na wanazisikia adhana na wanaona wenzi wao chini kule wanafungua vinywa, wanafungua vinywa. Wao wanasema sisi hatufungui mpaka jua lizame. Ndiyo sahihi, hiyo ni sahihi. Madhali wewe jua umeliona, wewe jua umeliona, sio mji mzima. Wewe jua umeliona. Ikiwa wewe jua basi unaliona, utakiwi kufungua. Sio tu uko katika nyumba, hata katika ndege, wakati mwingine katika ndege na adhana zinaadhiniwa, ndege iko angani, rubani bado jua analiona, na waliopanda katika ndege wataambiwa wasifungue, hata kama nchi ile tayari ishafungua. Ndio kaida inavyosema. Kwa hiyo Sheikh anasema fala yabtulu siyamuhu, saumu yake inakuwa haibatiliki, saumu yake inakuwa ni sahihi. Wa min aljahli wa min jahli al-amri au al-hukmi, tukatoa mfano wake huo, ikiwa mtu hajalijua jambo au hajaijua hukumu. Kwa mfano mathalan mtu ndo kwanza kaslimu, akuslimu zamani, ameslimu karibuni, baada ya hapo kaingia katika mwezi wa Ramadhan, pengine kaslimu ndani ya Ramadhan. Kuna baadhi ya mambo yanafunguza yeye akayafanya bila ya kujua, Pengine kaenda kaogelea, hajui kama kuogelea haifai, kaingia katika maji kaogelea, katoka, kaambiwa mbona unaogelea na wewe umefunga? Kwa hivyo ulivyofanya unatakiwa ulipe. Hapana, kwa mujibu wa sheria na masala tulivyosoma indana ya kwamba huyu mtu somo yake ni sahihi na wala hatatakiwa alipe. Ndio maana Sheikh akasema wasahihu, Sheikh akaufunga mlango huu kwa kusema wasahihu anna alhukma fihima wahidun, hukmu ya masala hayo tuliyozungumza ni moja tu, ikiwa mtu ameacha amri au amefanya katazo. Baada ya hapo mtunzi rahimahullahu ta'ala moja kwa moja akaingia katika at-tafriqu ad-dha'if au al-farqu ad-dha'if ambayo wanavyuoni rahimahullahu ta'ala anaizungumza, na naona kwamba farqu hii ni refu sana. Insha Allah ta'ala tutaona tufikie hapo biidhnillahi al-karim. Tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja mbele.
Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Kama kuna nafasi ya maswali, basi tutaomba baada ya adhana insha Allah taala.